Kiongozi wa chama chetu ndugu ZITTO Kabwe amepata mwaliko katika shughuli ya kuapishwa kwa rais mteule wa Zambia ndugu Hakainde Hichilema, na ni jambo la kufurahisha kwamba ndugu ZITTO atajumuika pamoja na viongozi wengine wa upinzani na viongozi wa nchi katika nchi mbalimbali katika tukio hilo linalotarajiwa kufanyika kesho tarehe 24 ya mwezi wa 8. Na tunatarajia makubwa kwa sababu utaratibu huu wa kualika pia viongozi waandamizi wa upinzani, kwa sababu katika orodha angalau niliyoiona kutakuwa na viongozi wa upinzani kutoka Zimbabwe, wa Angola pamoja na Afrika ya Kusini. Ni utaratibu mzuri wa kuendeleza mshikamano wa vyama vya upinzani bila kujali chama kimoja kinapoingia madarakani. Kwanza, Zambia imetufunza mengi kwa sababu hii si mara ya kwanza kwa Zambia kuwa na wapinzani ambao wameondosha chama ambacho kinaongoza madarakani. Hii ni mara ya pili, na kitendo hiki cha rais mteule Hakainde Hichilema kutoa mwaliko kwa wapinzani wenzake kinatoa taswira ya kwamba upinzani si uadui, kwa sababu si kitu cha kawaida kutoka Zimbabwe. Ina maana Rais Mnangagwa atajumuika pamoja na Nelson Chamisa ambaye ni kiongozi wa upinzani. Kwa Angola ni mzuri zaidi kwa sababu katika ile delegation ya rais wa Angola itaambatana pia, I mean kwa Botswana itaambatana pia na kiongozi wa upinzani. Kwa hiyo utaratibu huu unapandikiza mbegu mzuri sana katika tawala nyingi za Kiafrika.